Familia zilizoathirika na njaa katika maeneo tofauti Samburu Kaskazini zimenufaika na mpango wa pesa za chakula unaoendeshwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Kila familia ambayo imeorodheshwa itanufaika na mpango huo itapata shilingi 5467 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 4 ijayo. Mshirikishi msaidizi wa kudhibiti majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Mashariki, Obed Mugusu, amesema jumla ya watu 150,000 wameathirika na njaa huko Samburu.
Kwa hii county tayari tunaleta
Pamoja na idara na cheka tufanye pamoja
ambayo wamenufaika.
5,467.
As county government, we are also doing water tracking. We are repairing all the damage, all the stalled boreholes to make sure that water is available within the communities and also livestock. We are also doing livestock vaccination to make sure that the moribund livestock is also supported in terms of animal health.
Kenya Red Cross has also done intervention through rehabilitation of water infrastructures, targeting Samburu North and East, reaching a total population of 19,700. And we expect that the organization will be monitoring the situation to reach more of our partners and to support the households that are at risk.
The national government will be able to distribute more than each sub-county 500 bags of rice and 300 bags of rice, which I feel that this issue, or rather the initiative that the Red Cross has done today, will better off, will improve the livelihood of people of Samburu.
Haki sisi hapa tuliteseka, tukapata shida njaa, tukapata sana hata watoto yetu, hii watoto yetu ile ya shule, hakuna kitu ya kununulia kitabu, kuna kitu ya kununulia kalamu. Sasa tulipata shida hapa Marti kwa sababu watu umewaga ameenda, sisi kabisa tunakaa hapa hakuna biashara, sisi tumeteseka tafadhali. Lakini tunashukuru saa hii serikali, hii kampuni vile Mungu alete pesa.
Njaa itapungua kwa nyumba. Pia ninaona hata shida ambaye mbalimbali hii ambaye mwanafunzi pia imefukuzwa kwa shule itamsaidia.